Tulikuwa pia tunamsubiri mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, tayari ameshawasili na tunaomba tumpokee tafadhali kwa heshima na upendo mkubwa kabisa. Naomba wote tusimame tuweze kumpokea mama yetu tafadhali kwa heshima hiyo. DJ Chichi, karibisha mama yetu tafadhali. Wakina mama piga vigeregere nisikie. Karibu sana. Karibu sana mama yetu. Karibu sana mama yetu. Karibu sana mama yetu.
Zote changamoto za maisha kawa single mama, japo tamaa nilikatishwa, leo nimesimama kuteleza.
Mimi ndo naweza kusema mheshimiwa, sasa tusimame tufanye hivi.
Okay.
Kwa hiyo pale watu wote walikuwa chini yangu wananisikiliza mimi kwa sababu mimi ndio muongoza sherehe.
Mm. Mm.
Hakuna tena wa kunizidi, na sidhani kama kuna MC ambaye amefanya kitu kama hicho kwa kwetu hapa, sidhani.
Kuna tukio gani la kustaajabisha ambalo limewahi kutokea kwenye harusi ulioisimamia?
Hatukula chakula.
Mhm.
Yaani mpaka sherehe tunamaliza.
Bana, mambo vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na siku ya leo tumepata kibali na cha kufanya exclusive interview na miongoni mwa wakongwe kwenye tasnia zote mbili, naweza kusema ya ushereheshaji, lakini pia ya filamu ambao tumemfahamu huko kwanza na baadaye kupitia hiyo ushereheshaji. Si mwingine anaitwa Dr. Cheni, my brother. Karibu sana Ayo TV.
Asante sana.
Hii ni mara ya kwanza kuwa hapa eh?
Yes, hongereni sana.
Nashukuru sana.
Hongereni sana.
Experience yako kwenye kazi zako ni kubwa na inafahamika.
Ndio.
Kwanza pia happy belated birthday.
Thank you very much.
Amezaliwa mwezi Julai, siku 4 zilizopita, tarehe 19.
Yes, tarehe 19. Ndio.
Ulivyokuwa una birthday tarehe 19, lakini tunajua tayari ulikuwa booked kwenda kusherehesha shughuli kubwa. Uliwazaje? Ukasema sasa natakiwa nisherehekee birthday ama nikapiga kwanza hii kazi ushereheshaji baadaye?
Niliona kwanza nijipongeze kwa siku ya kuzaliwa, alafu baada hapo nikafanya hiyo kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yangu.
Mpaka leo hii bado huwa unasherehekea, na huwa unasherehekea kwa namna gani?
No, mimi nakuwa na familia yangu tu, tunapika, tunakula, basi hivyo.
Mm. Mm.
Jambo linakuwa limeishia hivyo. Yaani hatuna mambo mengi sana.
Okay.
Ila ukinialika, ukiniambia bwana leo njoo tukate keki ofisini kwako, basi nakuja.
Mm.
Yes.
Safi. Na kwa kipindi cha nyuma uliwahi kuwa na shughuli za namna hiyo zozote zile, labda ufanye party, ualike marafiki, mnywe, mle?
Ninakumbuka niliwahi kufanya mara mbili tu tangu, yani hiyo sherehe kubwa hivyo, yani nifanya mara mbili. Nakumbuka wakati nakuwa natimiza miaka 20 I think. Mpaka Shetta alikuja kucheza, kipindi hiko Shetta mdogo alikuja kucheza, wale vijana madansa wale walikuja kucheza, waambia bana kuna kijana hapa ana mchachari anajua kucheza nini.
Mm, mm. Mm.
Ukimuuliza Shetta atakukumbuka hiyo.
Mm.
Wakaja wakaonyesha uchezaji pale, akacheza na nasherekewa mimi. Ni wakati natimiza miaka 20, lakini baadaye nikaja tena nikafanya wakati natimiza I think miaka 30 au 35.
Mm.
Nafikiri nilifanya tena.
Okay. Mm.
Lakini pia walinifanyia washikaji.
Mm.
Nilifanyia washikaji, alikuwepo kina Steve Nyerere, alikuwepo kina Paul Makonda, tulifanyia pale Ilala la Mada.
Mm. Safi.
Walikuwepo watu wengi sana.
Mm.
Kipindi hiko hata Makonda hajakuwa mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Hata mkuu wa wilaya ya bado, yani bado yuko chini chini huko.
Mm. Mm.
Walikuja tukafanywa kapati fulani kakubwa tu.
Mm.
Kina Lulu wote walikuwepo. Nitakutumia hizo picha.
Okay, hizo ni zaidi ya miaka 20 nyuma.
Yeah, nyuma huko nitakutumia hizo picha.
Okay. Baada ya pale ukasema party hapana.
Basi tena.
Na utamaduni ni kushirikiana na watoto na familia.
Basi chakula basi, yes.
Nice. Hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya Zanzibar.
Bwana, namshukuru Mungu.
Mm.
Kikweli hakuna kumshukuru zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
Hussein Ali Mwinyi.
Mm.
Namshukuru sana, namshukuru mno mno kwa sababu ameniheshimisha. Ya, ameniheshimisha na haikuwa bahati mbaya, yani kwamba sikuenda pale kwa bahati mbaya. Ni maandalizi ambayo yalifanyika kwa muda mrefu na ni mchakato mkubwa ambao ulikuwepo.
Mm. Mm.
MC kadhaa walipelekewa majina, lakini nafikiri yeye ndo alifanya decision akasema, naomba twende na Cheni.
Okay.
Yes, basi. Kwa hiyo kwenye kikao nafikiri agizo lake pamoja na mama Mariam Mwinyi ikawa ndio kama sheria.
Mm.
Halikuwa tena kamati, yani maana kamati kama mpewa maelekezo mtafuteni Cheni aje afanye hii sherehe. Kwa hiyo Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana Mama Mariam Hussein Mwinyi, nakushukuru sana. Lakini pia nawashukuru wote pia pamoja na kamati, maana kamati na yenyewe pia labda angegoma labda maybe, lakini kamati pia nashukuru. Lakini kamati yake ilikuwa na watu wazito, mawaziri, ilikuwa na watu wengi sana wakubwa, akasema basi atafutwe Cheni. Yes.
Kwa maana hiyo sio kwamba jina lilienda mtoto akasema mimi namtaka MC Cheni.
Hapana, hapana. Maamuzi yametoka juu.
Wow.
Yamekuwa kama sheria, sio kama ni mtoto wala nani. Yaani mtoto alijikuta kila kitu anafanyiwa. Yaani kila ambacho kinatakiwa kufanyika yeye anakikuta tayari kimeshafanyika, kimeshaandaliwa.
Kimefanyika.
Kwa hiyo huo ndio utakuwa utaratibu. Hakuna utaratibu mwingine kwamba pendekeze hiki, hapana. Taratibu mshasema, fulani ni fulani, fulani ni fulani, basi.
Very nice. Ni shughuli ilikuwa inajumuisha viongozi wengi wakubwa katika nafasi ya nchi. Pressure ile kusema sasa hapa hili ni jambo la sherehe linatakiwa liende kifuraha, ni wachangamshe watu, ni wachekeshe watu kwenye zile taaluma zako na ethiko zako, lakini at the same time protocol inatakiwa izingatiwe. Kumanage hiyo uliwezaje na ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi ni mzoefu wa hizi kazi na sijaanza leo kufanya sherehe za viongozi. Hata huko nyuma, kwa sababu tu hizi vyombo vya habari kwenye masimu vingi vilikuwa havipo, lakini sherehe nyingi za baadhi ya viongozi nimefanya. Wakati kipindi cha Mheshimiwa Jakaya nimefanya, kipindi cha Mkapa nimefanya sherehe za viongozi na wakiwemo viongozi karibuni wengi kabisa. Fanya sherehe, alikuwepo Mama Samia, alikuwepo wakati huo Mama Samia alikuwa makamu wa rais. Pia nimefanya sherehe ambazo yani nizungumzie tu kwamba wakati Mama Samia pia yuko waziri, kina Mkapa, Mheshimiwa Mkapa alikuwepo, yani viongozi wengi walikuwepo, lakini hizo ni sherehe ambazo zimepita huko nyuma. Kwa hiyo nina uzoefu na hizi kazi. Na uzuri wa watu wa, kwa mfano kikubwa zaidi kinatawaliwa sana na watu wa usalama. Na watu wa usalama ukiwapa ushirikiano mzuri, na mimi wamenipa ushirikiano mzuri, ndio umeweza kufanikisha hili jambo. Uko uhuru, MC una uwezo wa kwenda kuongea na viongozi pale mbele kwa sababu wewe ndio mhusika na hakuna mtu anayekuzuia. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu ambao tayari umeshapangwa. Na mimi niko kazini, kila mmoja kwenye nafasi yake. Watu wa security, watu wa usalama wako kwenye nafasi yao na mimi niko kwenye nafasi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa na Mheshimiwa Rais kusimama pale kwa ajili ya kuongoza ratiba. Na maana kuna vigezo vingi vimeangaliwa. Kwa hiyo nilikuwa huru yani kwenda kwenye meza yoyote, kuongea na yoyote, kuongea na kiongozi yoyote. Tunataka kufanya hivi, nikitaka kukiona kuna kitu kama mheshimiwa labda ameniangalia na labda anataka kuniambia kitu, namfuata, ananipa mwongozo, ananiambia kuna kitu, hebu nenda pale kamwambie fulani hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sikuzuiliwa, yani sikuzuiliwa, sikupata ugumu. Na washukuru sana watu wa usalama, sikupata ugumu. Alafu sherehe hizi of course ile ni sherehe. Mimi lazima niende kwenye misingi yangu ya sherehe. Sawa, tafuata taratibu zao, taratibu zao ziko kwenye namna ambavyo labda watatoa mkono wa pongezi na picha na namna ambavyo wataondoka. Lakini taratibu zingine zote ziko chini yangu. Mimi ndo naweza kusema mheshimiwa, sasa tusimame tufanye hivi. Kwa pale watu wote walikuwa chini yangu wananisikiliza mimi kwa sababu mimi ndio muongoza sherehe. Hakuna tena wa kunipinga. Na bahati nzuri hata kamati waliwaambia kabisa watu wa usalama, huyu msimuingilie, mwache afanye shughuli yake. Mwache afanye shughuli. Mkiona kama kuna kitu mnataka kumwambia basi mwambie, ila yeye kuna baadhi ya vitu atakuja kuambia kama labda sasa hivi ni kitu fulani, muandaeni Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hivi. Kwa mfano kama kipindi kile cha chakula. Yes, naenda kwa taarifa kwamba baada ya dakika 15 kama kuna utaratibu wenu wa kufanya basi mufanye, kwa sababu muda si mrefu tutakwenda kwenye chakula.
Kwa maana hiyo chakula kinakuwa ni tofauti na kile ambacho
Vyakula vyote viko pale, lakini nafikiri wao wana utaratibu wao. Kwa hiyo yani nazungumzia kwa maana kwamba kama nataka mimi jinsi nilivyokuwa naendesha, nataka kufanya jambo kuhusiana na wageni wetu ambao ni waheshimiwa marais. Kwa mimi ninachoenda kufanya nawapa taarifa kama wana taratibu zao za security, labda mheshimiwa ataenda sehemu fulani, mheshimiwa sasa hivi atanyanyuka ataenda sehemu fulani. Kwa wao kama wana utaratibu wao, kwa sababu wana nani zile, wataambizana waweke ile sehemu.
Kuzungumza sawa.
Sikuwa nafanya kazi kwa kuwashtukiza.
Unawapa taarifa.
Nawapa taarifa kwa wanajipanga bwana, baada ya dakika 15 au dakika 10 mkumbuke kwamba nitamnyanyua mama, labda Mama Samia, nitawapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo sasa wao wana maana wanakuwa wameshajiandaa kuweka mazingira vizuri.
Ni mbaya sana kumshtukiza Mheshimiwa Rais, naomba usimame, sijui uende sehemu fulani. No, hiyo haiko sawa. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo ukizienda nazo vizuri, na nafikiri nimewapa ushirikiano mkubwa na wamependa.
Mm. Mm.
Ya, wamependa, na baadhi ya wengine wamesema da se tunatamani kuendelea kufanya sherehe na wewe.
Mm.
Yaani wale wasimamizi wenyewe wale wa viongozi wanasema tunatamani kufanya sherehe zingine na wewe, kwa sababu wanaona kama nimetembea katika njia ambazo za kwao.
Mm. Mm.
Yes.
Okay. Na wengine watajiuliza hizi shughuli zetu tunategemea wapiga picha mnakuwaga wa kwenu, sound sijui yani baadhi ya vyombo vinatoka kwenu.
Yes. Yes.
Kule unapewa option hiyo ama unakuta kila kitu kimewekwa, wewe ni sherehesha tu mic hiyo hapo.
Option, yaani sisi tumeachiwa nafasi huru kabisa.
Mm.
Mimi nimekwenda na mziki wangu kabisa, nimefunga sound yangu pale, lakini pia nimekwenda na wapiga picha wangu. Hata hizi picha na video nazoposti zote zimefanywa na watu wangu. Kwa hiyo nimeenda na wapiga picha wangu. Mimi na timu kidogo kubwa ambayo huwa naambatana nayo hasa kwenye sherehe kubwa kama hizo, kwa ajili ya kufanya setup na kuhakikisha kwamba kila wakati wanaenda kufanya kusikiliza sound.
Mm.
Na nilikuwa nahofia sana kwenda kupokea sound ambayo sijui inafananaje. Shughuli kubwa kama ile alafu uje ionekane. Mara zote ukiharibika sound, mziki kama hujatoka vizuri, haonekani mtu mwingine, atasema MC na mziki wake ni tatizo.
MC. Mm.
Kwa mimi mara nyingi sana napenda kuwashauri watu wanaopenda kunichukua, wanaambia jamani, hata kama ni wapi, ni vyema nikaja na mziki wangu.
Mm.
Nikija na mziki wangu nakuwa niko huru kwa sababu naujua uwezo wake, najua hata kama nikisikia ndende najua wapi pa kugusa.
Kuna tatizo. Mm.
Yes, wapi kuna tatizo nikaguse.
Mm.
Kwa hivyo nakuwa kwenye staili hiyo.
Okay.
Yes.
Na uzuri ukafanikiwa na shughuli ikaenda vizuri. Ilikuwa ni masaa mangapi ya shughuli?
Shughuli of course tumeanza saa 10. Yaani wageni wanaziondelea kukaribia na nini hivi na vile nini nini nini, lakini waheshimiwa marais walianza kuingia kwenye around saa moja moja, saa 1:30, kwa sababu walikuwa wanaenda kwa ratiba.
Kwa sababu ya protocol. Mm.
Nani anaanza kufika, nani anaanza kufika, nani anaanza kufika mpaka alivyomaliza. Haya, safi safi, tumemaliza.
Mm.
Mabibi harusi sasa tumewaruhusu waje, kwa sababu maharusi wenyewe walikuwa pale pale Verde Hotel, walikuwa wamekaa pale pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi kuambia sasa mnaweza mkaja, tukaanza ratiba yetu.
Okay.
Na tulikuwa tunatakiwa tuifanye mpaka angalau mpaka saa 5:30, baadhi ya viongozi wao wameshaondoka. Na tukaenda kwenye hilo, na ingawa kulikuwa kuna watu wengi na walipata nafasi ya kucheza, lakini mimi mara nyingi sana nikiwa naendesha sherehe nazingatia sana kwenye muda. Na watu wengi wanafahamu hilo. Yaani ukiweka comment, ukiweka siku moja jaribu kuweka challenge au weka pale sema MC gani anakwenda na muda.
Mm. Mm.
Utaona watu wanavyoweka comment ambao wamefanya kazi na mimi. Mimi siendi na muda kwa maana kwamba nataka kuwahi kumaliza.
Mm.
Mimi natamani kuona watu wanakula kwa wakati, natamani kuona kila kitu watu wanapata nafasi ya kucheza. Ndio outing za watu zile.
Mm.
Kwa hiyo natamani kuona watu wamecheza.
Mm.
Nitatumia triki zote. Hata kama sherehe haijachangamka, nitahakikisha inachangamka kwa sababu najua uzoefu nao una nafasi yake.
Mm. Sure.
Najua hawa watu wa namna gani. Yaani mimi nikishika kwanza nikishika tu mic, nikisalimia tu, wakijibu tunajua hii shughuli inahitaji nini.
Mm. Mm.
Nimekuwa kama vile mtabiri.
Safi.
Kwamba najua hii shughuli nataka, hii shughuli nataka nguvu nyingi, hii shughuli haitaki nguvu nyingi, hii shughuli nataka kelele, hii shughuli ya waheshimiwa haitaki kelele, inahitaji burudani zaidi, inahitaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alinipa hiyo kipawa. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema, sio mimi, watu wanasema ni MC wa muda mrefu ambaye bado yuko kwenye peak, bado anakimbizana na wale ambao wapya.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu ya kujua mazingira ya sherehe ya namna gani, sherehe hii inataka nini, sherehe hii tufanyeje.
Mm.
Nikifika tu mimi najua hii sherehe inataka nini. Kwa hiyo kunikuta kwamba sherehe mpaka naondoka haijachangamka, haya, sikumbuki ilikuwa ni lini. Kwa hiyo na kipawa cha namna hiyo, namshukuru Mungu.
Safi. Safi kabisa, hongera.
Yes, asante.
Nimeona hata mtandaoni hata baadhi ya MC wengine wenzako wanakuishi kwa namna hiyo, nimeona walikuwa wanakuita mkongwe, mzoefu.
Yes. Yes.
Na kwa uzoefu huo unakumbuka viongozi wakubwa shughuli zao ambazo umewahi kusherehesha wanaweza wakafika wangapi au ziko kama ngapi?
Viongozi kipindi cha Jakaya mimi nimefanya sana shughuli za kaka zake, wadogo zake, student zake nimefanya sana.
Mm. Mm.
Hata kipindi cha Mkapa nimefanya pia sherehe za nani. Kipindi tu cha Magufuli ndo baadhi ya viongozi walikuwa tu wale mawaziri tu, nafanya fanya sherehe tu na mawaziri za hapa, lakini sio hizi kubwa kama hii.
Mm.
Hii ni kubwa. Kikweli hii ni kubwa zaidi.
Okay.
Kusherehesha sherehe ya mtoto wa rais.
Mm. Alikuwa ni wa kike.
Ni jambo, ni wa kike, yes. Ni mtoto wa kike wa rais.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kubwa sana na sidhani kama kuna MC ambaye amefanya kitu kama hicho kwa kwetu hapa, sidhani.
Na level za marais waliokuwepo pale walikuwa ni wangapi?
Marais walikuwa watatu.
Mm.
Mama yetu Samia, Dokta, alikuwepo pia Dr.
Mm. Mm.
Mwinyi, Bade Baba, lakini pia alikuwepo Dr.
Mm. Mm.
Kikwete mstaafu, rais mstaafu alikuwepo, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim alikuwepo, mawaziri wengi walikuwepo, Ridhiwani alikuwepo, Mwana FA alikuwepo, Slaa alikuwepo, umeona bwana, na huyu tuseme mawaziri ni wengi, mawaziri hao ni wa bara, lakini pia wa Zanzibar pia walikuwa wengi sana, walikuwa wengi sana.
Mstaafu. Mm. Mm. Wow. Mm. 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 Sawa, hiyo ni harusi kubwa ambayo unajivunia na unafurahia. Ulishawahi kusherehesha harusi ndogo yenye bajeti ndogo kabisa, lakini walikuwa wanataka Dr. Cheni awepo na uligundua hii harusi?
Nimeshawahi tena kuwahi kwake ni kwamba bi harusi ananihitaji lakini bajeti hairuhusu.
Mhm.
Yaani bi harusi ananihitaji lakini bajeti hairuhusu.
Mm.
Na ikafikia hatua bi harusi ananipigia, ananiambia tafadhali, tafadhali naomba unisaidie, bajeti ni mbovu lakini mimi nakutaka wewe.
Mm.
Watu kule wanataka kuniletea MC mwingine.
Mm.
Mimi sitaweza kuingia kwenye hiyo sherehe kuniletea MC mwingine.
Mm.
Bajeti ndogo. Na nikafanya ile sherehe kwa sababu niliona kuna umuhimu, kwa sababu yeye ananihitaji mimi lakini bajeti yake haifiki anapotaka mimi.
Mm.
Lakini nikasema kwa nini simfanyie, na hii ni siku yake ambayo haitaweza kujirudia.
Mm.
Kwa zipo sherehe ambazo tunafanya, sio huyo tu mmoja, wapo wengi. Zipo sherehe ambazo tunafanya bajeti ni ndogo sana.
Mm. Kama bei gani hivi?
Lakini una ndogo, yani ndogo hata kuhitaji unashindwa.
Hata milioni 10 ifike. Mm.
Sisi hatujafika huko bwana.
Mm.
Hatujafika kwenye mamilioni 10, hatujafika kwa. Nasema bajeti ndogo. Ah, wewe unazungumza bajeti ya sherehe nzima.
Ya sherehe nzima
Aha. Mimi nazungumzia bajeti ya kwangu.
ya kwako, okay.
Yes. Mimi nishafanya sherehe hata vinywaji.
Mm.
Watu wamegeua tu raundi mbili. Mimi hata ukiwa unajua mwenye sherehe anatakiwa akwambie, bwana shughuli yangu mimi bwana bajeti yangu ni hivi.
Mm. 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 Mm.
Akwambie kabisa bajeti yangu ni mbovu kwenye vinywaji.
Mm.
Mimi najua jinsi ya kumbeba na watu watakaokuwepo pale wasijue.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani wewe uniambie tu bana, shughuli yangu hii ndugu yangu bajeti ya vinywaji ni ndogo sana. Yaani kuna uwezekano hapa nikapiga raundi moja tu na vikaisha. Lakini mimi nikakufanya, sio kama ni maajabu kwamba nitaviombea kama alivyoombea Yesu vyakula vikapatikana, hapana.
Mm.
Lakini najua trick ya kutumia watu wasitumie pombe nyingi siku hiyo.
Mm. Mm.
Umeona? Na watu zile vinywaji vikatosha na vikatosha mpaka shughuli inakwisha.
Mm.
Mradi tu uniambie, yani wewe nipe tu taarifa namna ambavyo shughuli yako ilivyo.
Mm.
Na pia unaweza ukaniambia kuhusu shughuli yangu bwana ina vinywaji vingi, nataka viishe.
Mm. Mm.
Mimi najua namna ambayo ya kuweza kuhandle watu wakanywa vinywaji na bila wasiwasi.
Mm. Mm.
Yes.
Safi. Kwa experience yako ulionayo pia, mtu akisema hii ni shughuli ya kifahari, mara nyingi bajeti zake huwa zinakuwaje? Yaani mtu akiangalia wewe au kwa kusherehesha kwako bana, leo nimesherehesha shughuli ya kifahari kweli according to budget, au inatakiwa kufananaje pia?
Shughuli wakisema shughuli za kifahari mara nyingi sana sana sana.
Mm. Au shughuli za kisasa, hii ni ya kisasa hii.
Za kisasa hata bajeti ndogo unaweza ukafanya.
Mm.
Tunapozungumzia shughuli za kifahari ni kwamba bajeti zake mara nyingi sana haziendi sana, yani zimeenda sana ba milioni 200, milioni 150, kwa maana kwamba ndio shughuli unaweza kusema kubwa, kwa sababu shughuli maana ni kula na kunywa na sehemu ya kufanyia.
Okay. Mm. Mm.
Na mara nyingi shughuli za namna hiyo unaweza kujikuta kwamba tangu mnafika mnakula tu mnakula. Sasa hata budget unaona peke yake unaweza kuambiwa menu labda shilingi 70,000 menu ya mtu mmoja.
Mm. Ya mtu mmoja.
Sasa shughuli labda ina watu 1500 au ina watu 2000.
Mm.
Sasa piga mara 70,000 au 80,000 mara hiyo idadi.
Mm.
Hiyo ni chakula tu, bado vinywaji.
Mm.
Na vinywaji vinakuwa vya kila aina.
Mm.
Ndio maana zinakuwa hizo budget zinakuja kuwa juu. Lakini upande wa MC mara nyingi bei zetu zinakuwa ziko pale pale. Hatuangalii sisi mara nyingi pia hatuangalii shughuli ya kifahari, kwa sababu anayekupigia simu haiandiki hapa unapokea simu ya huyu ni wa kifahari.
Mm. Mhm.
Haiandiki hivyo. Sio, umenielewa?
Mhm. Nakuelewa.
Yaani mtu akikupigia simu huwezi kujua wewe anayekupigia simu anakwenda anazo au hana.
Anazo au hana? Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kujua kwamba umtajie bei, hii sauti naisikia kama ya bilionea, shughuli yako nitakufanyia kwa milioni 10.
Mm. Bilionea. Mm. Mm.
Hapana. Yaani unapokea simu bila kujua unaongea na nani. Ni mtu wa namna gani. Shughuli sisi tunakuja kujua kwamba ni ya budget kubwa tukifika ukumbini.
Mm.
Yaani tukifika pale ukumbini tunajua kumbe sio kitoto.
Eh, hii sio kitoto. Mm.
Yaani mpaka hapana, unafanyaje kuongeza pesa?
Unaongeza fedha baada hapo?
Kwa nini uongeze fedha?
Mm.
Ulichokubaliana nacho unakubaliana nacho.
Mm.
Yes, kwa nini uombe? Ila wenyewe sometime sherehe nyingi tunazofanya na baadhi ya MC wanajua hilo, ukifanya vizuri sherehe nyingi hizo za kifahari utasikia baba anakupa chochote kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nilifanya ile ya mojawapo, nazungumzia, nimefanya nyingi lakini nimefanya ile mojawapo ile iliyofanyika Moshi, yule bilionea.
Mm. Mm. Mm.
Yule baada ya sherehe akaniambia pita asubuhi, unaondoka na ndege ya saa ngapi? Nikamwambia naondoka na ndege ya saa 6. Akaniambia basi pita asubuhi uje unywe supu. Mimi nikajua naenda kunywa supu.
Mm.
Lakini nimefika pale nimemaliza kunywa supu, kaingia ndani katoka, kaniambia utatumia njiani. Kanipa 2,500,000. Sasa unajiuliza utatumia njiani wakati naenda kupanda ndege?
Eti.
Sio, unanielewa?
Kwa ni tipu fulani hivi.
Yes.
Eh.
Hii utatumia njiani. Unatumia njiani, mimi siende na basi mzee, mwenyewe umenikatia ndege.
Mm. Eh.
Sasa unaniambia nitatumiaje njiani?
Na kwenye ndege tiketi yangu imekava kila kitu. Kama ni maji, soda nitapata.
Sasa unaniambia umeelewa? Yaani kuna watu wengine anakupa tu kwa sababu umemfanyia kitu kikubwa kizuri.
Mm. Safi.
Yes.
Hongera sana kwa hilo. Na nikija kwenye hilo hilo mwingine anaweza akafikiria utakuwa unalipwa millions of money kama hizi shughuli za viongozi sasa.
Asante.
Kwamba japo umwatajie budget ile wanasema ah, hii ni shughuli ya wakubwa, lazima tukulipe hivi. Kwako ilikuwa hivi?
Sasa ndio maana nakwambia anayekupigia simu mara nyingi
Mm. Kama hii sasa umepigiwa umeambiwa bana unatakiwa kusherehesha shughuli ya mtoto.
mimi nimekuja kupigiwa kuna sherehe Zanzibar tarehe fulani bila kuambiwa ni sherehe ya nani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikataja bajeti yangu kila kitu nimemaliza, wakasema sawa, tukamaliza. Baadaye ndo nakuja kuambia ile sherehe ambayo umepigiwa simu ni ya kwa unakuja kujua baadaye.
Mtoto wa rais.
Sasa kama ni ya mtoto wa rais naomba nibadilishe amount.
Oh. Mm.
Hapana.
Mm.
Amount ushataja, umeshataja, tuende nayo hivyo. Kwa hiyo wala usiogope. Sisi tunafanya bei za kawaida tu.
Kwa umelipwa according to rate card yako.
Unategemea kuoa lini? Unategemea kuoa lini?
Mimi inshallah Mungu akijalia baada ya miaka 3 mimi tuta
Mbali bwana, ufanye hata mwakani bwana.
Sawa, kwa idhani yako ili nipate nafasi ya wewe kuishuhudia na kuisherehesha, nitajitahidi nifanye mapema zaidi.
Ndio. Nashukuru sana.
Na kwa maana hiyo mwingine inacheza mule mule kwenye rate card zako.
Yaani mimi huwa siangalii kwa sababu narudia tena, unavyonipigia simu sijui simu yangu haina picha ya kusema ya kuonyesha kwamba hii unaopokea sasa hivi ni ya mheshimiwa fulani au hii unaopokea sasa hivi ni ya tajiri fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bei zangu zinatembea mule mule tu. Kwa hiyo nakutajia basi, ukiona kwamba nimefanya vizuri ukinipa asante, nashukuru.
Rate card yako ni iko open kwa watu wote kujua au ni
Hapana, ni makubaliano, haiko open, ni makubaliano.
mm.
Yes, ni makubaliano. Pigiana simu.
Lakini huwa let's say haipungui ngapi?
Ni ya kawaida tu, ya kawaida tu.
2, 3 na sound.
Sawa, sawa tu, sawa tu, hamna shida.
Umenifurahisha ulivyoniambia uliwahi kuombwa na mtu ambaye alikuwa na hela ndogo ya kukulipa, lakini kwa upendo ukaamua kufanya shughuli yake.
Ndio, yes. Ndio.
Alichukuliaje huyo mtu?
Alifurahi sana, alifurahi sana, sana.
Mm. Mm.
Tena sana.
Mm.
Yes, na sio mmoja tu, ni wengi sana.
Mm.
Yaani ilifikia hatua, yaani kuna watu wanakupigia simu wanakuambia kabisa hali halisi ya kikao. Sasa mimi sitaki MC mwingine. Wanataka kuniletea MC mwingine, mimi sitaki.
Mm.
Nakutaka wewe lakini budget hatufiki. Niambia basi relax.
Mm. Okay.
Wewe waambie tu atoe hiyo hela afu sema hivi hela nyingine utaongezea wewe. Basi.
Nice.
Yes.
Kuna tamaduni zozote ambazo zilikuwa zikifanyika kwenye harusi? Kwa sababu uzuri uko kwenye misimu yote. Nikikuita kuita mkali wa misimu yote ya zamani na ya sasa.
Ndio.
Tamaduni zilikuwa zinafanyika kwenye harusi sasa hivi hazifanyiki na umekuwa ukiziona.
Yes, yes.
Kama zipi mfano?
Tamaduni hasa kwa upande wa MC. Unajua zamani ilikuwa maharusi wakiingia kucheza ni mwishoni kabisa.
Mm. Mm.
Yaani taratibu za kucheza hizi zilikuwa hazipo.
Mm.
Yaani unakwenda pale, si unakata keki, unacheza ngoma, si unaongea na saa, unamwachia na saa, unaenda kukaa kule, unamwachia mzazi azungumze na saa mpaka anamaliza.
Mm.
Na MC zamani tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kuongea zaidi. Umeona? Hivyo kucheza hazizidi nyimbo 3 au 4 ya kufungulia, mziki mchanganyiko nyimbo 2 3, muda umekwisha, maharusi wanatoka.
Mm.
Naweza kusema mimi ni mmoja au mimi ndo nilikuja kubadilisha. Mimi baada ya kulisoma lile soko, kwa nini hii ni burudani? Hii ni party.
Mm.
Kwa nini inafanywa hivi?
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Nikasema hapana, lazima burudani iwe nyingi. Kwa hiyo mimi nikaitengeneza kwamba burudani nyingi zaidi kuliko maneno.
Mm.
Si unanielewa?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo niliingia kwa staili hiyo. Nilivyoingia kwenye hii game nisema ngoja niweke burudani nyingi kuliko maneno.
Mm.
Kuna watu walielewa, kuna watu hawakuelewa kwa sababu walikuwa wanataka staili za zamani. Lakini walioielewa ndio mpaka leo kuna baadhi ya MC, karibuni sio tu baadhi, karibuni MC wengi sasa hivi wanafanya kwamba wanatumia muda mwingi sana watu kuwachezesha au kuwapa nafasi zaidi kuliko kwenye maongezi zaidi.
Okay. Mm. Okay.
Yes, ukiwafuatilia wale ambao wanaongea sana utasikia bado yule MC hatumpi nafasi, hatumpi kazi, anaongea sana.
Mm. Mm.
Wakao tumeshawateka kwa soko la sasa hivi.
Kutoka. Mm.
Kwa hiyo sasa tunaenda nao.
Okay.
Yes.
Zamani labda ukisema harusi labda ya Wagogo au kabila lolote lile watacheza na ngoma, si ndio?
Yeah. Lazima waje na timu yao. Yes, wanakuja na ngoma. Siku hizi hamna. Siku hizi tunapiga sisi tu.
Hamna.
Ni chache sana.
Okay. Mm.
Ni chache sana.
Unahisi inaua, inaharibu ama kwa sababu tunaenda modern.
Hapana, iko sawa, iko sawa.
Mm.
Ipo sawa. Ipo sawa.
No. Okay. Ah, kuna tukio gani la kustaajabisha ambalo limewahi kutokea kwenye harusi ulioisimamia? Unalikumbuka?
Historia hizo zipo nyingi, lakini naomba niseme moja.
Mm.
Hatukula.
Mhm.
Hatukula chakula.
Yaani mpaka sherehe tunamaliza.
Ehe, ilikuwaje?
Hatukula kwa sababu bi harusi ndo alikuwa mweka hazina.
Mm.
Sasa mtu wa chakula alileta chakula vizuri, kaseti pale chakula vizuri kabisa, kagawa mtori umekwenda, kagawa zile starters zimekwenda, akamfuata bi harusi, naomba nimaliziwe kiasi ni cha pesa yangu, kwa sababu kiasi cha pesa kilichobakia kilikuwa ni kingi sana.
Mm.
Bi harusi akasema ngoja nakutumia. Ikawa inakwenda muda unakwenda, ngoja nakutumia. Ilipofika saa 3 mimi nikamfuata mtu wa chakula. Nikamwambia mimi muda wangu wa kula watu ni saa 3. Sipendi kulisha watu saa 4, saa 5.
Mm.
Akasema mimi sijalipwa. Umeona? Nikamwambia basi mfuate bi harusi, ongea naye. Sababu mimi nachelewa kuwaleta watu. Akamfuata bi harusi. Bi harusi akasema nilikuwa najaribu hapa kukutumia, naona kama nimefikia kiwango changu cha mwisho.
Mm.
Kwa hiyo endelea tu, nitakulipa kesho. Yule mtu wa chakula akasema hapana.
Mm.
Hapana, siwezi kuendelea.
Sio makubaliano.
Sio makubaliano yetu.
Mm.
Akamwambia mimi nitakupa hela. Akamwambia siwezi kutoa chakula. Tafuta hela popote unilipe, mimi nitoe chakula. Bi harusi akasema kama hutaki basi nenda. Yaani bi harusi kama alipanic. Yaani unashindwa kuniamini mimi wewe? Mimi nimelipa vitu vingapi hapa sijui nini. Sasa dada wa chakula kweli bwana. Alipokuja huko tunakuta vitu vinapandishwa tena kwenye nini?
Dade.
Kwenye gari.
Ehe.
Eh bwana, kulikuwa kuna keki ya bibi harusi ilikuwa inatoka kuja kukatwa. Mbona iligombaniwa mlangoni? Sikurekodi tu. Huwa sipendi kurekodi matukio ya namna hiyo, mabaya of course.
Mabaya. Mm. Mm. Mm.
Lakini ningekuwa ni wale ma MC wengine wanarekodi chochote, basi ningekuwa nimesharekodi.
Mm.
Lakini kiukweli kabisa watu waligombania keki. Ile keki ya maharusi inatoka tu. Iligombewa mzee.
Sababu watu walijaa.
Tena kwa mikono, kila mtu
Na ni harusi ambayo watu walichangishwa.
walichangishwa, yes.
Disappointment ilikuwaje?
I say kila mmoja. Sasa na mimi sasa katika kueleza nikawa inabidi nitumie trick, sikueleza kama kuna nani kitu gani kimetokea, inabidi nizungumze, nitumie uongo sasa.
Mm.
Mungu atanisamehe.
Mm.
Niseme gari ya chakula imepata ajali, kwa hiyo baada ya ile gari kuona imeondoka. Sema jamani, tunaomba radhi, gari ya chakula ilikuwa inaleta chakula imepata ajali, chakula chote kimekuwa hivi, sijui nini nini nini, watu aya aya aya.
Mm. Wakakuelewa.
Wakanielewa.
Oh.
Basi mpaka tunamaliza sherehe, tumeondoka bila kula.
Mm. Hutoisahau.
Hiyo sitoisahau kweli.
Umekuwa muoga ukitoa kwenye shughuli nyingine unataka kujua chakula kimelipwa.
Mara nyingi yes, kila kitu kiko sawa, kwa sababu mimi napenda sana wageni wangu wale mapema. Yaani kitu ambacho napambana nacho sana na watu wa chakula, na wenyewe wanajua wageni wale mapema.
Mm.
Vitu vyote vichelewe, lakini sio kwenye upande wa chakula, kwa sababu kuna watu wana system ya kula mapema. Mtu mwingine anakulaga chakula saa 2, mtu mwingine anakula saa 2:30.
Mm. Mm. Mm.
Unamlisha mtu chakula saa 4, saa 5, sio muda wake wa chakula, na mtu amekuchangia.
Mm. Kuna MC, okay, MC wanaogopaga kulishaga watu mapema au wengine wana taratibu za kusema ya kwamba watu wakila ataondoka.
Mtu akila ataondoka. Hapana, mwenye nia ya kukuzawadia, mwenye sherehe, hata kama atakula baadaye atabakia, au akila mapema atabakia.
Mm. Mm.
Lakini kama hana nia, hata umlishe saa 6 kamili, kama alikuwa hataki kutoa zawadi hawezi kunyanyuka.
Okay.
Hajaja na zawadi, anakuja kukupa nini?
Mm.
Yes. Na hakuna mtu mgeni mwaliko anayekuja na zawadi alafu akaamua kuondoka nayo.
Mm. Mm.
Hawezi, hawezi.
Mm. Mtu aliyekusudia.
Yes.
Kwenye upande huo wa zawadi, ni zawadi gani ambayo unaikumbuka kubwa iliwahi kutolewa ukasema do
Si yule bilionea kule Moshi, yule alifanya balaa yule, balaa kubwa sana kwa sababu kutoa magari mawili, gari moja ya V8 ya mtoto wake, alafu anamwambia wakati unaenda sokoni kama wewe hutaki kwenda, kijana wako atatumia ya RAV4, alafu kutoa ile nyumba.
Moshi eh. Mm. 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 V8
Sasa yule jamaa alitisha sana kiwanja.
na kiwanja.
Nyumba kabisa mzee, bonge la nyumba.
Mm. Alisema thamani yake
Vitu vyote almost karibuni B.5 I think, vitu vyote.
bilioni 1.5 na milioni 500. Mm. Wow.
Sio mchezo mzee. Ya, kuna watu wanatoa zawadi mzee kwa watoto wao eh?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, nice. Kwa kumaliza maliza umesema sikurekodi wakati watu wanagombania keki, ila wangekuwa MC wengine wangerekodi. Kumekuwa na utata mwingi sana mitandaoni sasa hivi, watu wakiwashutumu ma MCs kutoa video za wateja wao wakati wanasherehekea, wakawa wamecheza, wengine wakuwa wamelewa labda, au mwingine hatambui kama anarekodiwa, kesho anajikuta mtandaoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mna manage vipi hilo?
Mimi si walaumu hao ma MC, mimi nalaumu wateja.
Mm.
Yes, mimi siwezi kumlaumu MC. Mimi nalaumu wateja kwa sababu kwa nini unawapa kazi ya mtu anayefanya hivyo? Sio, unanielewa?
Mm.
Mimi siwezi kumlaumu MC. Mimi nakulaumu wewe mteja.
Mm. Sikujua kama una tabia.
Hapana, lazima ufuatilie taarifa zake. Kwa nini unakurupuka tu?
Mm.
Lazima MC ufuatilie taarifa zake.
Mm.
Usimchukue tu MC mradi tu MC, tafuta akaunti yake, vitu anavyoposti, namna ambavyo anaendesha sherehe, fuatilia, umpe kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna watu wanakuja, naona kwamba mtoto wa mjomba anaweza, yule pale rafiki yangu nilisoma naye anaweza, umeona?
Mm. Mm.
Na yeye anataka apate watu wafuate akaunti yake, kwa hiyo anaweza akaposti chochote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawashauri pia wateja, Angalieni watu wa kuwapa kazi.
Mm.
Ma MC tupo wengi, ni buku tu mapema. Umenikosa mimi, wapo ma MC wengine ambao wapo wanafanya vizuri. Kama MC ana post vitu vya ajabu, wewe wa nini sasa unampa nafasi?
Mm.
Yes.
Okay. Sawa, wewe kwako unafanyaje? Unaomba kwamba jamani hapa tuna rekodi na tutapost.
Matukio mengi ambayo tunafanya yapo matukio ya ajabu. Yani kuna watu wengine, yani mtu anacheza mpaka anavua nguo, lakini huwezi kupost vitu kama hivyo.
Mm.
Yes, huwezi kupost vitu kama hivyo.
Lakini ukiwa una rekodi kwa ajili ya content yako, unampa taarifa maharusi.
Yes, kuna watu, yes, unawapa taarifa. Yes, unawaambia hii inakwenda. Na sisi, mimi kuna harusi zingine siposti.
Mm.
Kuna harusi zingine mimi nafanyaga Dodoma kule.
Mm-mm.
Lakini nyingi sana watu wa Dodoma ni wengi sana, ni watu wa usalama.
Mm.
Wanakuambia kabisa sisi shughuli yetu siposti.
Okay.
Kabisa. Nyingi mimi naenda Dodoma. Nyingi sana naenda Dodoma sana.
Hii ya viongozi kama ya marais na ulipewa ruhusa kabisa.
Hii haina shida. Haina shida. Haina shida.
Okay.
Yes, haina shida.
Wow, hongera sana.
Yes, yeah.
Namalizia maswali machache ya mwisho muhimu. Kwenye swala la sio jambo zuri, huenda hata wewe ulifurahii, lakini ilishawahi kutokea. Umefungisha ndoa ikaenda vizuri, lakini ukaja kusikia siku chache wameachana wale watu. Iliwahi kutokea na ndoa ilichukua muda gani labda?
Yeah. Ni tukio moja tu ambalo limewahi kutokea katika tangu nimefanya UMC.
Mm.
Ni miaka mingi sana ambayo lilitokea na maharusi waliachania honeymoon.
Okay.
Yeah, waliachania honeymoon ambapo walitoka kwenye sherehe. Nasikia bi harusi yule bwana harusi akachomoka akamwambia bwana naenda ofisini, kumbe jamaa alikuwa ameenda kwenye mishezo yake.
Mm.
Kwa hiyo alivyorudi huko bi harusi amejua, basi nasikia shughuli ikaishia hapo hapo. Ni siku nyingi sana, ni miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 iliyopita au 18 iliyopita.
Honeymoon ina maana wanasemaga wanakaga wiki, kweli haikumaliza hata wiki mbili.
Haikumaliza hati, yani walitoka tu kwenye sherehe walivyoenda huko ndo shughuli nimeishia huko huko.
No.
Limeshawahi kutokea. Lakini baada ya hapo sijasikia. Bahati nzuri maharusi wangu wanadumu sana.
Mm.
Wanadumu sana.
Unahusishwaga kwenye kupatanisha, kuweka sawa vitu.
Hapana, sihusishwi isipokuwa tu napata zile bwana MC leo tumetimiza mwaka wa 5. MC leo yani hizo ni nyingi sana.
Mm. Mm.
Yes. Nakushukuru sana bwana.
Mm.
Hivyo.
Sawa, tukiwa tunamalizia, kuna vigezo vyovyote unahisi vimetumika vya kukufanya wewe ushereheshe hii na si mtu mwingine?
Vigezo vinawezekana vikawepo.
Mm.
Vigezo nafikiri ni ukongwe.
Mm.
Wanajua kabisa MC Cheni ana experience ya kutosha, ameshafanya kazi nyingi, ameshafanya kazi za viongozi wengi, umeona eh?
Mm.
Na ni mtu wa muda mrefu, kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba atamudu, kwa sababu heshima ya Mheshimiwa Rais kukuchagua kuwa pale kuongoza tafrija ambayo kutakuwa na wafanyabiashara, kutakuwa na watu wengi, maraisi, mawaziri, naye mwenyewe amewalika watu wa heshima. Amealika watu tofauti tofauti, yeye mwenyewe ana heshima, alafu amealika watu wa heshima, kina Mama Samia, kina Waziri Mkuu, pale walikuwa karibuni vikosi wa usalama wa taifa, mastafu karibuni wote walikuwepo, wa huku na wa Zanzibar.
Mm. Mm. Mm.
Makamu wa rais wa Zanzibar alikuwepo, wa pili.
Mm.
Kwa hiyo kuteuliwa kusimama kwenye jambo hili kubwa la kuwa na watu wengi namna hiyo, nafikiri wameangalia pia na experience nilokuwa nayo kwamba huyu atatufanyia kitu kizuri, kwa sababu mimi jina langu nasikia limepitishwa muda mrefu sana, yani sio leo wala sio jana.
Mm. Mm.
Yani wakati vikao vinaanza tu watu majina yalikuwa wengi, ma MC wakatoka, Mheshimiwa Rais akasema aitwe Cheni. Kwa hiyo wameangalia hivyo, nafikiri hicho ndio kikubwa, na imani nimefanya vile ambavyo anataka, kwa sababu baada ya sherehe Mheshimiwa Rais aliniita akaniambia, nakushukuru sana, umefanya kile ambacho nimetaka, asante kufanya sherehe yangu vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alichokuwa amekisikijua kwamba nitachokifanya ndicho kilichoenda kutokea.
Leo kwenye mitandao imeamka, watu wakawa wanasema, wanauliza wengine, wengine wanajijibu kwamba Dr. Cheni ndo MC namba 1 kwa hivi sasa.
Unajua mimi siwezi kusema ni namba 1 au namba 2 namba 3.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe kama mwenyewe mimi siwezi kujua. Sijui umeelewa?
Mm. Mm.
Wao kama wamesema labda wana vigezo vyao ambavyo wameangalia.
Mm.
Lakini mimi kusema mimi ndio MC namba 1 au MC namba 2, MC namba 3, mimi hiyo nafasi sina.
Mm.
Japo siku nyingi yani wananiambia, yani hizo za kusema hizo za namba, siku nyingi yani zaidi ya miaka 10 kila siku yani wanazungumza kwamba yani katika top 5 wewe umo, hizo top 5 na wewe umo. Sasa sijawahi kujua kama kuna namba 1, kuna namba 2, yani mimi sijui.
Mm.
Wao wanasema au wao wanajijibu, wengine wanasema, wengine wanafanya hivi. Mimi ninapofanya kazi, watu nawasherehesha ndo wao ndo wanaweza wakasema Cheni ni namba ngapi. Sijui unanielewa. Au watu naofanya nao kazi.
Okay.
Na bahati nzuri sisi mzunguko, mimi nikijaa atafanya MC mwingine, MC mwingine.
Mm. Mm.
Lakini yule MC mwingine naye akijaa nitafanya mimi.
Mm.
Kwa hiyo ile mzunguko unakuwepo. Kwa hiyo kuna watu walifanywa na mimi, kuna watu watafanywa na huyu, kuna watu watafanywa na huyu. Umeelewa? Kwa hiyo mzunguko unavyoendelea kuwepo, wao sasa wakipita kwangu ndo wataamua, watasema Cheni namba 1 au namba 2 au namba 3. Kwa hiyo wanaosema namba ni mtu ambaye yeye labda amefanya research na amepata majibu.
Okay.
Mimi kwangu sijui namba ngapi.
Nimekushuhudia kwenye shughuli za watu wakubwa, matajiri na maarufu.
Ndio.
Moja ya maarufu ambayo nimeiona ya mwisho kwa kina Nandy na Billnass.
Ndio.
Kuna za maarufu wengine ambazo umewahi kufanya?
Nyingi nimefanya, nyingi nimefanya. Ndio maana nakwambia sherehe nyingi zilikuwa nyuma huko, lakini nimefanya za watu wengi sana.
Mm. Mm. Na ndo sababu mtu akiona huyu ana experience ya kumudu audience ya watu maarufu, watu wenye vyeo.
Yes, yes. Inawezekana. Mimi watu wengi maarufu nimefanya, lakini sina sababu ya kujinadi. Wenyewe wanajua, hata siku moja wanaweza wakajitokeza wenyewe, lakini watu wengi maarufu mimi nimefanya sherehe zao.
Okay.
Yes.
Mimi nikushukuru sana kaka kwa muda wako.
Ndio.
Kama kuna kitu tumekisahau kukiongea na unatamani uwaambie Watanzania haswa kuhusu ile shughuli, maana ndo watu wengi macho yao yalikuwepo kule.
Ya, mimi labda tu niwashukuru tu niwashukuru kwanza watu ambao wananipa kazi. Niendelee kuwashukuru kwamba na imani sijawahi kuangusha, lakini pia niwashukuru sana, narudia tena kushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Mm.
Mwinyi, lakini pia namshukuru sana Mama Samia, namshukuru sana Waziri Mkuu, lakini nakushukuru Waziri Mkuu wa Kassim Majaliwa, lakini pia nakushukuru sana Mheshimiwa Kikwete kwa kuona nimefanya kitu kizuri, lakini pia nishukuru kamati nzima pale Zanzibar na Dar es Salaam.
Mm.
Nawashukuru sana.
Mm.
Nawashukuru sana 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 sana, kwa maana kwamba baada ya sherehe, lakini katikati ya sherehe walinifuata pia wanakamati wakasema, yani tangu ulivyoanza mpaka sasa uko sawa.
Mm. Mm.
Tulichokuwa tunakitarajia kwamba labda utayumba, lakini mpaka sasa uko sawa, unatunyooshea. Kwa hiyo yes, ni mawaziri, maviongozi wakubwa wa serikali, maaskari na nani na nani, viongozi wakubwa kama vile ma IGP wa kule, vitu kama hivyo.
Na wanakamati ni mawaziri, umeniambia wengine walikuwepo ni viongozi. Mm. Mm.
Umeona? Sasa kama wana wao wamekubali, wengine ni kina nani?
Mm.
Lakini pia kwa wageni waalikwa pale, bahati nzuri kuna watu wengi nilikuwa nimewafanyia sherehe walikuwepo.
Mm.
Walikuwepo wakanitumia message, baba umenyosha, baba umenyosha.
Mm.
Sikuogopa kwamba kuna viongozi, mimi nilifanya kazi yangu.
Mm.
Kilichonileta pale ni kazi. Kwa hiyo nilifanya kwa wajibu ambapo wanataka kuenjoy, basi mimi nimefanya. Nimetembea mule ambapo wanataka kuenjoy.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwashukuru kamati, nishukuru familia, nishukuru uongozi mzima ambao wamenipokea kule Zanzibar, nishukuru watu wa usalama kwa kunipa ushirikiano, na washukuru sana sana sana. Wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Nawashukuru sana.
Hivyo ukisafirishwa kama hivyo kuhamishwa kwenye kituo cha kazi ambacho ni Dar, mtu anakulipia na usafiri na timu yako.
Asante. Yeah. Usafiri na timu yangu pamoja na hoteli.
Wow.
Ndio.
Bana, hongera sana kaka.
Asante sana.
Asante. Tulikuwa na Dr. Cheni ameshare na sisi experience na kuhusiana na shughuli kubwa ambayo ameifanya weekend hii hapa ya kuongoza shughuli ya mtoto wa rais. So hiyo tunafahamu amefanya nyingi ambazo zinakaa kwenye rekodi yake za watu wenye fedha, za watu wa kawaida, lakini pia watu wenye majina na hata watu wasio na majina pia vile vile. Mengi tumesikia experience nzuri na mbaya ambazo zimewahi kutokea kazini, lakini zote zimemjenga na ndio huyo hapa. Ayo TV hapa, Millard Ayo hapa. Cheers kwako.